Wanajua kama mimi ni mchawi kweli. Maana alikuwa anaita Jenipher Kanumba, Jenipher Kanumba mchawi, Jennifer mchawi.
Patrick Kanumba ana sifa zile za mwanaume ambaye unamhitaji labda kudate naye.
Eh, anazo.
E bana, this is Carrymastory TV na mimi ni jirani yako Nicky Toza ambaye nimekuwa nikikusogezea habari zote nzuri za mastaa ambazo ulikuwa uzijui na labda ulikuwa unazifahamu lakini haukuwa ukizifahamu kiundani, au sio? Kitu ambacho nataka kufanya ni kusubscribe to YouTube channel yetu ya Carrymastory TV ili mambo yawe mpango mzima, au sio? Big shout out kwako wewe ambaye tayari umekwisha kutufollow kupitia page zetu za Facebook, Instagram na Twitter. Umetisha sana mwanangu, au sio? Kwenye kamera msimamo mwanangu Dani Mastori, na leo tuko mitaa fulani hivi ya Mwenge, tumekuja kupiga story na dada yetu au mdogo wetu naweza nikasema Jenipher Kanumba. Kuna story nyingi sana zinaendelea behind na nyingine labda hauzifahamu kabisa. Sasa mimi niko naye leo Jenipher Kanumba, nitapiga naye story nyingi sana ambazo zinahusiana na maisha yake ya movie na shule na kama ambavyo unaelewa. Jennifer, mambo vipi?
Poa.
Umependeza sana siku ya leo.
Asante.
Siri ya kupendeza kwako ni nini?
Hamna. Hamna siri yoyote.
Hamna siri, yani wewe unapendeza kama hivyo.
Hapana.
Hamna ambacho kinakupendezesha, pesa na nini?
Ah, kawaida tu.
Madanga.
Hapana.
Okay, Jenipher Kanumba tumekujua kupitia Steven Kanumba, marehemu Steven Kanumba. Nataka kujua connection ilikuwaje? Nani aliwa connect na marehemu Steven Kanumba?
Ah, Maya Samrisho ni anti yangu. Yeye ndo alimpigia simu mama, Kanumba anatafuta watoto wa kuigiza. Sasa mama akamwambia, do you think kwamba Hanifa ataweza? Akaambia mlete tu ajaribu. Kwa hivyo nilipelekwa kule kama kujaribu, sio kama nilionekana mtu ambaye alikuwa anaweza.
Kwa ulivyojaribu tu ukatusua.
Eh.
Kanumba akasema huyu ananifaa.
Yes.
Kuna movie fulani uliwahi kuigiza kama mchawi. Nakumbuka movie inaitwa The Dark Secret kama sikosei. Uliigiza kama mchawi, right?
Yeah, inaitwa This Is It.
Okay, this is it.
Eh.
Okay, ule husika ambao ulivaa mule ndani ulikuwa ni mzuri sana, ulivaa vizuri ule husika. Nataka kujua reaction ya mtaa, watu mtaani walikuchukuliaje baada ya ile movie kutoka?
Watoto walikuwa wanajua kama mimi ni mchawi kweli. Maana walikuwa wanaita Jenipher Kanumba, Jenipher Kanumba mchawi, Jennifer mchawi. Hivyo. Lakini watu wazima kabisa walikuwa wanajua ni kazi tu.
Ile haiku affect wewe kwa kiasi fulani?
Hapana.
Ulichukulia fresh tu.
Ewe, niichukulie tu kawaida.
Ni kitu gani marehemu Kanumba aliwahi kukuambia na kinaisha hadi leo kwenye fikra zako?
Aliniambia tu, yani tulikuwa tunaongea mambo mengi. Lakini kikubwa yeye alikuwa anashauri kwamba nisome sana. Na alikuwa anataka nije kuwa kama Hannah Montana. Alikuwa anampenda sana yule mdada. Kwa hiyo sometimes nikikaa nikimkumbuka,
Unakaza sana kwenye kitabu kwa hiyo.
yes.
Kuna msanii yote wa Bongo Movie ambaye sasa hivi anawasupport kama ambavyo alifanya vile marehemu Kanumba
Kusupport kivipi?
kwenye kazi, kuwabeba kama hivi ambavyo marehemu aliwabeba?
The time tuna act na Marehemu Kanumba tulikuwa wadogo kidogo. Tena tulikuwa ni wadogo sana. Kwa hiyo sasa hivi tumekuwa afu ni muda mrefu tukawa hatujafanya movie. Kwanza watu wakahisi kabisa tumepotea. Kwa sababu ya shule ilikuwa imetubana sana. Kwa hiyo tumerudi tena. Mimi nafanya mambo yangu, at the same time naye Patrick alikuwa anafanya kazi zake na Dullvan. Kwa hiyo hapana.
Kwa support haiko kubwa kama ambavyo marehemu Steven Kanumba alikuwa akiwapa hapo zamani.
Sasa sio support, ni kwamba tu kazi hazitokei. Yes.
Soko limepotea kabisa la Bongo Movie.
Mi siwezi kuongelea hilo kwa kweli. Maana ni muda mrefu sana sijaigiza. Kwa hiyo naona tu everything's fine.
Wakati marehemu Kanumba yupo, game lilikuwa linaenda vizuri sana, kila mtu alisema la kwake kwamba, na mara baada sasa marehemu kuondoka game likaanza kusuasua na nini. Unadhani wasanii wa Bongo Movie wa sasa hivi wanakwama wapi?
The time mimi naigiza na Marehemu Kanumba mpaka nimekuwa, yani nilikuwa mdogo sana, kwa nisingeweza kujudge kwamba sio soko la Bongo Movie limeyumba, sio hivi na hivi. Mimi nilikuwa busy sana na shule. Kwa hiyo yani mimi naona tu sawa, labda ni kujipanga. Labda tu wanataka wenyewe kujipanga kuleta kitu kizuri zaidi.
Hivi kwa mfano marehemu Steven Kanumba angekuwepo sasa hivi, unadhani mngekuwa wapi wewe na mwenzio?
Mbali sana, sio hata nieleze vipi. Mbali mno.
Unaona kabisa mngekuwa labda Hollywood.
Yaani mimi najiona hapa mbali. Yaani unaniuliza lakini naona nishafika sehemu ambayo yani sijawahi kufika.
Ukaribu wako na Patrick Kanumba ukoje?
Ni kaka yangu, ni rafiki yangu, ni mwanangu sana. Yes.
Stories zimekuwa nyingi sana kuwa nyinyi wawili mna date. Stories hizi zikoje? Zina ukweli wowote?
Hamna ukweli, ila tu kwa sababu si unajua sisi tumelelewa wote tukiwa tuko wadogo sana na wanashangaa mpaka sisi tunakuwa most of the time tunakuwa wote, kwa wanatengeneza story ambazo hazipo kabisa. Sio kweli.
Okay, Patrick Kanumba ana sifa zile za mwanaume ambaye unamhitaji labda kudate naye.
Anazo.
Sasa kwa nini humpi nafasi?
Yule ni kaka yangu. Yaani ishakuwa hivyo, yani ishatokea kwamba sisi ni ndugu. Hicho kitu tena hakiwezi kutokea.
Mimi bwana, kuna story nilisikiaga bwana, Jenipher Kanumba anataka kuvalishwa pete sijui na Patrick Kanumba.
Hapana. Haijawahi kutokea kabisa.
Patrick Kanumba kwenye simu yako umemsevuje?
Lifetime.
Life?
Lifetime.
Ukimaanisha
Yaani sijui.
kipenda choroho.
Hivyo hivyo.
Na Patrick naye amekusevuje sababu ni mtu wa karibu sana na mnakuwa wote.
Sijui kwa kweli. Sijui.
Tuambie tu kweli.
Kweli sijui. Labda yeye mtafute tu muda umuulize mwenyewe.
Ni zawadi gani kubwa Patrick Kanumba alishawahi kukununulia na wewe pia ulishawahi kumnunulia ambayo unajivunia nayo na unahisi naye pia anajivunia zawadi ambayo uliwahi kumnunulia?
Huwa sisi tunanunuliana tu vitu vingi sana yani. Kwa sisi tunajivunia na kila kitu anachonipa na kila kitu ninachompa.
Kitu gani, zawadi gani nzuri ambayo unajivunia unasema hii alinunulia Patrick au Othman?
Sasa viko vingi, siwezi kutaja kitu kimoja kimoja.
Okay, kitokea director wa hapa Tanzania akawaweka kwenye movie moja, inabidi wewe na Patrick Kanumba muwe wapenzi. Najaribu kuimagine hiyo scene itakuwaje.
Sini itachezeka vizuri kwa sababu I believe mimi nikiambiwa nicheze sini labda mapenzi na mtu mwingine, I won't be comfortable. Na script nyingi za hivyo nimezikataa. Lakini kwa sababu mtu ambaye nimemzoea, kwa I will be very comfortable. Utafanya tu kitu kizuri.
Nitajie sifa tatu kama sio nne za mwanaume ambaye unahitaji kuwa kwenye mahusiano naye.
Awe tu anampenda Mungu, yani awe Muislamu safi, anaswali.
Ndio maana Patrick Kanumba siku hizi tunamuona anajiweka smart na naye.
Yule msikiti ushamkataa yule.
Hapendi kabisa kusikia mambo hayo.
Mara moja moja. Ila ni mtu ambaye anajua dini, yuko vizuri yani.
Ndio kitu ambacho uko proud nacho sana kwake. Ndio maana hadi ukamsave a lifetime, life partner.
Hapana, yani lifetime ni kwamba ni mtu ambaye ukiangalia nimetoka naye mbali. Yani ni muda mrefu. Unajua mimi nimejuana na Patrick, yani tuna miaka kama siku 15. Yani ni muda mrefu sana. Lakini hayo mambo mengine hapana.
Dullvan naye kuna nani? Dula anasema bwana wewe ndio shemeji yetu, sio nini huko mtaani.
Hajawahi kusema kitu kama hicho.
Nikuhakikishie.
Ndio.
Dula amesema sana yule ndio shemeji yenu.
Hapana, hajawahi kusema Dully kitu kama hicho. Mimi ni mwanangu tu, rafiki yangu. Yaani ni mwanangu sana. Kama alivyokuwa Patrick ni kaka yangu. Yaani wote ni marafiki zangu. Kwa muda mwingi nakuwa nao hivyo tuna spend, watu wanatengeneza tu hizo story. Ametoka kwa Patrick sio amehamia kwa Dully, lakini hapana.
Dullvan sifa za mwanaume ambaye unamtaka.
Pia anazo. Unajua kwanza sisi hapa sasa hivi tumekuwa ni it's different kwamba mwanzo tulivyokuwa, kwa kama kitu ni cha kweli, mwisho wa siku tu lazima kitajulikana. Yaani mambo yatakuwa wazi na watu wataona. Yes.
Kwa tutegemee lipi la kujulikana sasa kati ya Dullvan au Patrick Kanumba?
Yoyote tu, lakini yani ndio haiwezi kutokea. Yaani wale ni mimi ni kaka zangu.
Okay, drama zimekuwa nyingi sana kwenye mitandao na of course wazazi wako wanafuatilia kila kitu ambacho kinaendelea. Nataka nijue drama hizi ambazo wazazi wako wanaziona kutoka na watu fulani au watu wanakuhusisha wewe kudate na watu fulani, huwa wanazipokeaje?
Unajua kitu kizuri mimi huwa nafanya kabla sijafanya kitu, kwanza naangalia familia yangu itachukuliaje. Sana sana mama yangu, yani hiki kitu kikimfikia atakichukuliaje. Sijawahi kufanya kitu familia yangu ikashangaa ni Hanifa amefanya kitu hivi, au mama yangu mwenyewe akafikia hatua kukasirika. Ukweli kwamba wanaujua, Patrick au Dullvan, na yeye anawajua kwamba hawa ni kaka zake, kama hawa ni marafiki zake. Kwa hizo stories zipo tu. Yeye mwenyewe kwanza anachekaga most of the time. Hata familia, kwa familia ikishajua, mimi hata sijaligi mtu mwingine anasema nini. As long as kwamba familia yangu iko happy, hawajisikii vibaya kwa ninachokifanya hivyo.
Kuna kipindi fulani stories zilikuwa nyingi sana kuhusiana na wadada wa Bongo Movie kwa wanajihusisha na udangaji, wanadanga sana. Story hizi nadhani wazazi wako pia ziliwafikia. Hawajawahi kukushauri kuachana na uigizaji wa filamu kabisa?
Hapana. Hawajawahi.
Mama hajawahi kusema mwanangu usije ukadanga?
Hivyo vitu anaongea, unajua kama mzazi akiwa anamshauri mwanae lazima awe anaongea. Na mamangu huwa anaongea sana. Anasema unaona nimekuzaa ukiwa hivi, nikiwa vile, kwa sitaki alonikuta mimi akukute wewe. Kwa mtoto mwenye akili anasikiliza.
Page yako, Instagram page yako, nimeona unapost sana matangazo, nimeona una post sana wadada wale wenye waliojaliwa mashallah. Unatamani kuwa vile, unatamani kuwa mwanamke wa aina ile ambayo tunaona ukipost wadada wenye maumbile makubwa.
Mimi najipenda sana. Yaani hivi hivi nilivyo. Ile Instagram account ya Jenipher Kanumba mimi sio yangu. Na wala simjui anayemiliki ile Instagram. Kwa hiyo sijui chochote kuhusu yeye.
Hauoni kwamba huyo mtu ambaye anaposti vitu hivyo anakuharibia wewe jina lako na sifa yako?
Naona, lakini sasa tumejaribu kufuatilia since nipo A level. Na nilitakaga mpaka kufukuzwa shule kuna kipindi. Maana alikuwa anapost picha yangu labda anaandika location Tanga, afu mimi nimesoma Tanga. Kwa mwalimu mkuu anakuwa na panic, anasema Hanifa una simu, sijui nini, maana maneno yakawa mengi. Baadaye sasa mama akaja akaitwa shule, akaongea, akamwambia sio yeye kweli. Tukajaribu kumtafuta lakini alitublock wote. Kwa hiyo
Unawezaje kumaintain mambo ya klasi na uigizaji?
the time naingia form 1 nikaacha kuigiza. At the same time Mariam Kanumba alikuwa ameshafariki. Amefariki mimi niko darasa la 7. Kwa hiyo sijaigiza almost na miaka 6 kuanzia form 1 mpaka namaliza form 6. Nilivyorudi hivi ndo nikaanza kufanya huba kwenye series. Yes. Kwa niliacha ili nisome.
Wewe sasa hivi umerudi chuo, mambo ya uigizaji kabisa umeachana nayo.
Hapana, nafanya kazi nasoma. Unajua chuo it different na shule. Kidogo chuo timetable inakaza, lakini unaweza ukafanya mambo mawili kwa wakati mmoja, lakini huku kwingine ilikuwa shida kidogo.
Okay, nikimtaka Jenipher Kanumba kwenye movie yangu inabidi
Hayo ni mambo ya kuongea na mwanasheria wangu.
una mwanasheria ambaye anasimamia vitu vyote vinavyokuhusu.
Yes.
Lakini ni kiasi gani kwanza? Hiyo kwa ufupi tu.
Mi sijui, yeye ndo anajua kila kitu.
Kwa nini umeamua kumweka mwanasheria kwanza?
Nataka tu mambo yangu yawe systematic, yani sio yale mambo ya kuzungushana zungushana.
Kwa nini haukuliweka kwa wazazi labda wasimamie mchongo huu wewe kukusimamia naweza nikasema?
Mwanasheria pia anaweza akawa mzazi wangu, kwa hiyo chochote kinawezekana hapo kati, kama ni mwanasheria huyo huyo, kama ni mwanasheria mzazi, yes, lakini wanajua everything.
Kwa chochote ambacho kinatokea kwa Jenipher Kanumba, kuna mwanasheria behind ambaye anahusika na kila kitu.
Yes.
Kwa nitaka kukuweka kwenye filamu yangu, nimtafute mwanasheria wako, niongee naye, nimalizane, wewe ndio nakupata sasa.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye mitandao sasa hivi na hauvutii nacho kabisa?
Kuhusu nani?
Vyote ambavyo vinaendelea kwenye mitandao sasa hivi.
Mimi watu naangalia angalia, hata sijui.
Unafuatilia umbea.
Kawaida. Labda mpaka mtu aniambia, si umeona kitu fulani, umeona?
Na ni kitu gani ambacho unavutiwa nacho sana kwenye mitandao sasa hivi?
Hamna. Mimi naona tu everything is normal.
Ilikuwa ni birthday ya Gigy Money skati tu hapa, na aliwalika mastaa wengi sana, Wema Sepetu akiwepo ni mmoja wao, lakini Wema Sepetu hakuweza kwenda kwenye birthday ile. Hii inaonyesha kuwa wasanii hamna ushirikiano kabisa.
Siwezi kusema kwamba wasanii hatuna ushirikiano, hamna kitu kama hicho. Wasanii wanashirikiana. Sasa sijui nisemeje, maybe alipata dharura, maybe chochote kilitokea, huwezi kujua, si unajua? Lakini ushirikiano upo.
Umeshawahi kumwalika msanii yote kwenye birthday yako labda au shughuli yote ile na hakutokea?
Mimi sijai kwanza hata kufanya shughuli. Sijai hata kupata shughuli. Mara nyingi ni most of the time ni misiba na ni wanakuja ambao wapo too close. Atakuja Patrick, atakuja labda Auntie Mayasa. Kwa sababu watu ambao ndo nimewazoea sana.
Swala la ushirikiano baina ya wasanii likoje? Lipo?
Mi naona lipo, mbona wanaalikana ikitokea hivi wanakuja kama kwenye msiba wa Seti. Walijitahidi wamekuja mbona. Kwa mimi naona tu bado wanashirikiana. Sasa sijajua hapo what happened katikati. Unajua shida haigongi hodi wanasema. Labda alipata shida ikatokea dharura au sijui what was, yani sijui nini kilitokea hapo kati mpaka hajafika. Kwa siwezi kuliongelea hilo sana.
Okay, Jennifer, tokea umefika hapo umetuvalia miwani. Sasa mimi nakuomba kama hautajali utuvulie tukuone vizuri kabisa. Kidogo tu, yes. Okay. Nadhani naona macho ya Jennifer ni mtoto fulani hivi mzuri kabisa, toto la Kichina. Jamani amekuwa sana Jennifer. Hivi sasa hivi una umri gani?
Nina kitambulisho cha kupiga kura. Kwa ni mkubwa kidogo.
Miaka 19.
Sio sana, sio mkubwa sana, sio mdogo sana, lakini na kitambulisho cha kupiga kura. Kama sio mwezi uliopita mama alinipeleka nikaenda nikachukua.
Kwa sasa hivi una miaka 18, 19, si ndio?
Sijui inawezekana pia lakini sio na range hapo.
Okay, Jennifer, mimi ni yule kidume ambaye niko mtaani na kusumbua sana, yani kila nikikuona na kufuata. Sasa leo tumekutana sasa macho kwa macho. Nataka uniambie kitu. Kidume mimi sasa ambaye nakutongoza na kusumbua kila siku.
Sasa nitakwambia nini?
Dada, mambo.
Poa.
Umependeza sana.
Asante.
Jennifer, mimi nakupenda sana. Kila siku nimekuwa nikuongea nikilia juu yako.
Siwezi kujibu kitu. Nitamwangalia tu basi niondoke.
Kuna ile mnamshusha mvulana juu hadi chini, nataka sasa unishushe na mimi ukinishushua sasa. Action.
Mimi sijui. Sijui kabisa.
Jennifer, usitufanyie hivyo.
Kweli tena sijui.
Bana, kidesign kama Jennifer anakataa kutuonyesha yale madoido yake au mikogo yake ambayo amekuwa akionyesha kwenye baadhi ya filamu ambazo amekwisha kuzicheza. Bana, mimi jirani yako Nicky Tozi na hii ni Carrymastory TV. Kijana ambaye anafanya unaniona kwenye screen yako si mwingine ni Dani Mastory. Share naye kupitia Facebook, Instagram na Twitter, ukimfollow tu mambo yanakuwa mpango mzima. Mpaka next time.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.